Nianze na sababu za kufukuzwa kwenye taifa fulani, na narudia wazi, wala si baba, sipindishi maneno. Walinifukuza, walinipa masaa ya kutoka na sababu zifuatazo. Niliitwa na idara ya uhamiaji, sio mara moja, sio mara mbili, mara kadhaa. Tukakaa, wakaniambia bwana, kuna oda imetolewa na ile oda inasema huyu bwana asihudumiwe kwa extension, kwa asipewe huduma zozote, alafu mpaka oda nyingine itakapotolewa. Na wakaniuliza kwa nini imetolewa oda kama hii kwamba usihudumiwe, usipewe huduma yoyote na idara ya migration, wakati inajulikana wazi una ndoa hapa, una familia hapa, una maisha yako yamekuwa hapa kwa miaka mingi. Mimi nilicheka. Unajua mimi miongoni mwa vitu Mungu amenijalia waga siumii. Ndio maana unaona watu wengi mitandaoni wanaumia wakiniona nacheka, kwa sababu watu wengi walidhania baada ya sekeseke fulani kutokea ningeumia, ningechakaa. Sasa wakiniangalia wananiona nimenenepa, naendelea kucheka, inauma sana na itaendelea, itauma mpaka siku Yesu atakavyoamua kuniondoa duniani. Kwa hiyo nikacheka, nikawauliza sasa ninyi mnaniuliza mimi kwamba kwa nini oda hii imetolewa wakati ninyi ndo mliopewa oda. Waliowapa oda mimi siwajui, ninyi ndo mnawajua. Kwa nini msiwaulize wale waliowapa oda sababu za huyu mtu kutolewa? Sababu mngewauliza kama ana kesi, si bora ashtakiwe? Kama na kesi kama zile ambazo walikuwa wanazidai wao, kesi za uchonganishi na kesi za utapeli, si ilikuwa ni heri, kwa sababu sheria ziko wazi. Hakuna nchi nimewahi kuitembelea. Mungu amenifanyia neema, nimekuwepo kwenye mataifa mengi, lakini hakuna nchi yoyote yenye sheria inayosema mtu akiiba, akitapeli au akisababisha taharuki mahali afukuzwe. Hiyo sheria sijawahi kuiona, ila sheria inasema hivi: mtu akiiba ashtakiwe, mtu akitapeli ashtakiwe, mtu akitengeneza taharuki mahali ashtakiwe kwa mujibu ya sheria ya nchi husika. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hawa watu na maana waliniogopa mpaka kiasi cha kwamba hata kunishtaki waliogopa kunishtaki. Manake kama wako kunishtaki, manake hivi unavyoviona mitandaoni vya utapeli ni vya kugushi, wametengeneza, ni propaganda. Kama unaona vya wizi ni vya kugushi, vya kutengeneza, ni propaganda. Kama unaona vya uchonganishi ni vya kugushi. Sasa vingelikuwa vya kweli, vina vielelezo, vina vidhibitisho, basi mungeniona mahakamani. Hamkuniona mahakamani, hamkuniona polisi. Haya yote yanayoendelea mitandaoni, wale waliotengeneza mazingira ya kunitoa walikuwa na sababu zao zingine, wakaona hawawezi kuziweka hadharani, wakaamua kutengeneza ya kutengeneza. Nadhani nilisema toka jana kwamba wajinga wengi wataendelea kucomment ujinga. Watu ambao unajua watu wengi wamezaliwa hawanaga akili. Watu wengi tu wamezaliwaga hawana akili. So wenye akili wako wachache sana. Tuko wachache kwenye dunia hii. Wenye akili tuko, ndio maana unaona unaweza ukakaa mahali unaniongelea. Unajua dunia zima unajua mtu kumuongelea dunia zima sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida, ni kichwa kweli kweli. Mimi kichwa haswa. Sasa huwezi kukaa unanidiscuss mahali. Tumeona interview, tumeona press kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Hamwezi kunifanyia press kama mimi ni binadamu wa kawaida. Hii kichwa haswa. Sasa wajinga wako wengi. Kazi ya wajinga waongelewe. Wajinga wao waandikaga comment mitandaoni. Watu wengi wanaoandika comment mitandaoni waka ni wapuzi wapuzi tu. Na nafikiri hizo ndo lugha yangu imekaaga hivyo, kwa hiyo utaivumilia. Ukiona inakukera sana, haujaitwa hapa, unaweza tafuta sehemu nyingine ambayo utapata lugha inayokubembeleza. Sasa niendelee. Kwa hiyo yakafanywa yalivyofanywa. Hiyo ndio mara ya kwanza. Nikaitwa mara ya pili kwa usiku. Nilivyoitwa mara ya
Kutenda.
nini?
Itaenda nayo.
Nilivyoitwa mara ya pili usiku, wakaniambia sasa hapa bwana, issue imekuwa sio issue. Tumeambiwa tukupe masaa 24. Tumeambiwa tukupe masaa 24 huo umeshaachilia nchi, na endapo utachelewa linaweza kutokea la kutokea. Walivyoniambia linaweza kutokea la kutokea, kichwani kwangu pakaingia neno, hawa watu wameshajiandaa, wanaweza kuniteka, wanaweza kuniua, au wanaweza kuja kunitengenezea mashtaka, kesi fulani, kwa sababu masuala ya kubambikiana kesi sio masuala mageni, ama masuala ya kutekana sio masuala mageni. Sasa nikaona Maisha yangu ni bora na ni muhimu. Unaona haya mambo yote hawa watu wananiambia, ningekuwa mbaya wasingeniekalisha chini wanipe tena. Wa mimi hawakunifukuza in such, walinitoa kiungwana sana, walinitoa kiungwana sana. Pengine wangenifanyia unyanyasaji sana, lakini walinitoa kiungwana kwa sababu mimi huishi vizuri na wanaonijua. Ukiona watu wanaandika vibaya, ukiona watu wanaandika mambo mabaya, wanaandika comment, wanaongea vitu vya ajabu, waulizeni kama iko siku waliwahi kusali kanisani kwangu. Waulizeni kama kuna siku tumewahi kukaa na wao. Sijawahi kukaa na wao, hawani.